Nilimtangaza Mheshimiwa Edwin Enos Swalle kama mchangiaji wetu wa mwisho kwa sesheni hii asubuhi.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niwe mchangiaji wa mwisho kwa mchana huu wa leo kwenye bajeti hii ya serikali. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kwamba ninaungana mkono na kauli ya Mheshimiwa mbunge wa Singida Mashariki Mheshimiwa Miraji Mtaturu kwamba wako watu katika nchi hii wanaona tabu mtu akipongezwa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niwakumbushe Watanzania, mtu asiyependa kupongeza ni mtu mwenye wivu au ni mtu msahaulifu kwa mema aliyofanyiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimesoma bajeti hii ya Wizara ya Fedha na nimejiuliza swali moja tu. Je, bajeti hii inajibu kero za wananchi wangu wa Lupembe? Jibu nimekuta ni ndio. Bajeti hii imebeba matumaini makubwa, imebeba miradi ya umeme kwa wananchi, imebeba miradi ya barabara, imebeba miradi ya maji ya Kichiwa, Maduma na Tagamenda, Nyombo, Matiganjora na kadhalika. Bajeti hii ya Wizara ya Fedha imebeba fedha ya kupeleka mbolea ya ruzuku kwa wananchi wetu. Kwa hii ni bajeti muhimu, na nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayofanya kwa ajili ya taifa letu. Na mimi kwa niaba ya wananchi wa Lupembe namwombea Mheshimiwa Rais afya njema na sia njema ya kufanya kazi kwa ajili ya Watanzania. Lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru na kumpongeza sana Waziri wa Fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, naibu waziri na watendaji wote wa wizara hii. Kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti na Watanzania wameshuhudia kwenye majimbo yetu, tunayo miradi mingi mpaka imefika mahali wakandarasi hawapatikani, fedha ziko nyingi sana. Mambo haya yamefanikiwa kwa sababu waziri wetu wa fedha bila shaka amekuwa ni mshauri mzuri sana kwa Mheshimiwa Rais, na sisi tunamuunga mkono, tuendelee kupeleka fedha wananchi wapate maendeleo makubwa. Mheshimiwa, lakini pia nitumie nafasi hii kukishukuru sana chama changu cha Mapinduzi, na kipekee ni mshukuru katibu wetu wa CCM Comrade Daniel Godfrey Chongolo kwa kusimamia vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wabunge tumeshuhudia mahali pengi katibu wetu mkuu na timu yake wanatembea kwenye majimbo yetu wakitoa hamasa kwa wananchi na kutoa wito wa ilani kutekelezwa. Hongereni sana katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo na timu yako yote ya chama. Sasa nije kwenye mchango wa bajeti. Nianze kwenye eneo la changamoto za wafanyabiashara. Nimesoma kwenye bajeti hii ya serikali na nipongeze kwamba serikali imetambua umuhimu wa kukuza sekta binafsi. Kutambua sekta binafsi ni kwa sababu sekta binafsi inalipa kodi kubwa sana serikalini. Nimuombe Mheshimiwa Waziri, serikali imefanya uamuzi mzuri. Kwanza tulimsikia Mheshimiwa Rais akiwaambia wafanyabiashara wanaoanza biashara mpya kupewa muda angalau wa mwaka mmoja ndipo waanze kulipa kodi. Huu ni uamuzi mzuri sana kwa serikali. Lakini jambo la pili, tumemsikia waziri hapa ndani akisema anataka wafanyabiashara wenye madai ya kodi wasibugudhiwe, wasifungiwe biashara, badala yake waelimishwe jinsi ya kulipa kodi zao. Haya ni maamuzi mazuri yanaonyesha kulea na kukuza sekta binafsi ya wafanyabiashara. Lakini ushauri wangu, kumekuwa na kero kubwa sana kwa wafanyabiashara. Mimi kule kwangu Lupembe na mkoa wa Njombe kwa ujumla, wafanyabiashara wengi wanasumbuliwa sana magetini na maofisa wa TRA. Mageti kama ya Migori, mageti ya Mikumi, kuna usumbufu mkubwa sana kwa wafanyabiashara, mpaka wabunge tupige simu ndo watu waachiwe. Kwa hiyo imekuwa ni kama kufanya biashara kwenye nchi hii ni kero, ni usumbufu. Nikuombe Mheshimiwa Waziri kwa uzito kabisa, kwa sababu Wizara ya Jinsia na Watoto wanalo dawati maalumu la kushughulikia masuala ya jinsia.
Na kushauri Mheshimiwa Waziri, anzisha dawati maalumu la wafanyabiashara kwenye wizara hii ili wafanyabiashara wapate fursa ya kutoa kero zao moja kwa moja kwako wizarani. Na kuomba sana hili jambo likifanyika hivyo, utakuwa karibu sana na hawa wafanyabiashara na kujibu kero zao kwa wakati. Dawati hili ni muhimu, aajiriwe mtu maalumu kupokea kero za Watanzania hasa wafanyabiashara.